Vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Je, unamkumbuka mwigizaji Kawira wa kipindi cha Papa Shirandula? Hivyo basi mwigizaji Kawira ameweza kugawa mateso na mapigo makubwa aliyoweza kuyapata kutoka kwa mume wake miaka 6 iliyopita. Ungana nami hadi mwisho niweze kukupasha yote yaliyotokea. Kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi. Mpenzi mtazamaji, Joy Karambu anayefahamika kwa ubora kama Kawira aliweza kufichua kuwa aliondoka na kumwacha mume wake baada ya miaka 6 ya ndoa. Hili liliwashangaza mashabiki wengi sana. Kawira aliyasema maneno haya: I am not married. I have been single for 2 years now. I said it's a wrap and it was a wrap. I am no longer in that relationship. Mwaka wa 2017, that is miaka 3 kwenye ndoa, Kawira alienda kwenye mtandao wa kijamii kumsifu mume wake kwa mapenzi tele na kutaja jinsi mume wake ni baraka kwake. Kulingana na Kawira, ilifika mahali ambapo ndoa yake haikuwa na mwelekeo na kumfosi kutafuta njia nyingine za kumletea furaha na amani. Mwigizaji huyo alifichua kuwa wote yeye na mumewe walijaribu kwa sana kuokoa ndoa hiyo, lakini baada ya kujaribu kwingi walikufa moyo na kukubali wawili hao hawangeweza kubaki kwenye ndoa hiyo. Kawira aliweka wazi kuwa yeye ndiye alikimbia ndoa yake kwa sababu ya kukosa amani na yeye ndiye alichukua hatua hiyo ya kuondoka. Alisema hivi: I left on Tuesday, June 16th, 2020 at 4 p.m. I still remember the date and time. That's a woman for you. Kawira anajilaumu kwa kujitosa kwenye ndoa haraka bila kuchukua muda kumjua mume wake na mambo mengine muhimu kuhusu ndoa. Aliwashauri watu kwenye mahusiano ya kimapenzi kuchukua muda wao kuwajua wapenzi wao kabla ya kufunga ndoa. Alizidi na kusema haya: if you feel in your heart that you're not in the right place, please quit. Don't stay there. You will live to fight another day. Kawira alisema kuwa yeye na mume wake hawako kwenye mawasiliano hata kidogo. Kufikia sasa mume wake Kawira kwa jina Ephantus hajasema lolote kuhusu kuvunjika kwa ndoa yake na hajaeleza upande wake wa stori hii. Kawira aliweka wazi kuwa hataki mahusiano ya kimapenzi kwa sasa, kwani anachukua muda wake kuponya vidonda vyake na hakuna nafasi yoyote ya yeye na Ephantus kurudiana. Hivi mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yepi kuhusu swala hili? Tueleze maoni yako kwenye comment section. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.